Leo tulisema ni ibada maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kuomba kinyume na roho za mateso. Haleluya. Chukua Biblia yako na daftari lako na peni yako, twende tukasome maandiko, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye zoezi la maombi. Haleluya. Okay. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati wa neno. Naomba nguvu zako Roho wa Bwana ziwe dhahiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema ya kujiambatanisha katika nguvu zako, nisipitwe na lolote na nisipitwe na chochote. Shetani asije akachukua kilicho changu, nikapokee kile kilicho changu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kabla ya maombi nitaenda kusoma katika kile kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 12. Taanza ule mstari wa 11. Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo muhimu sana hapo kabla ya maombi haya. Ni lazima kila mwamini ayaelewe. Haleluya. Maandiko tumesoma hapa yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Halafu yanaelezea kushindana kwetu sisi ni nini. Lakini maandiko yanaposema kushindana kwetu, inamaanisha tayari udhihirisho wa kibiblia ya kwamba tupo katika kushindana. Haleluya. Na kama tupo kwenye kushindana, uwe unajua lazima kuna pande mbili. Sasa tunashindana na nini? Maandiko yanasema hapa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Haleluya. Si juu ya damu na nyama, kwa maana ya kwamba si juu ya vitu tunavyoviona, bali ni juu ya vitu tusivyoviona. Huko ndiko tunakoshindania na huko ndiko ushindi wetu unakopatikana. Kama kushindwa kwetu, huko ndiko ambako tunashindwa. Kama ni ushindi wetu, huko katika ulimwengu wa roho ndiko ambako tunashindania huko. Kwa hiyo ukiona kama kuna hali fulani ya uharibifu ndani yako katika ulimwengu wa mwili, kuna mashindano yaliyokuwa yakiendelea katika ulimwengu wa roho na ikatokea hali ya kutokushinda. Na ndio maana hii hali ya uharibifu ndani ya mwili wako ama ndani ya maisha yako ama ndani ya kazi yako inaonekana. Kwa hiyo tunapokuwa na ibada kama hii ya maombi kinyume na roho za mateso, ni lazima tuelewe ya kwamba tunapigana. Ni lazima tuelewe la kwamba tunashindana katika ulimwengu wa roho. Lakini pia lazima tuelewe ya kwamba tupo katika vita ambayo Yesu Kristo alidhihirishwa ili tukae katika ushindi. Haleluya. Na kitu kikubwa ni kuelewa ya kwamba hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Kila kitu ni matokeo ya mambo yanayoendelea rohoni. Ukiona kuna vitu fulani havijakaa sawa, ujue ni matokeo ya uharibifu unaoendelea rohoni. Sasa maandiko hapa anasema vita vyetu viko juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Lakini hapo juu anasema ni ipo juu ya falme na mamlaka, falme za katika ulimwengu wa roho na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Halafu anaelezea sasa ile mamlaka, zile falme zimeshikiliwa na nini? Ndio anaelezea pale sasa, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio vitu ambavyo sisi tunapigana navyo kila siku. Na ndio maana leo nikitaka niombe kwa ajili yako wewe juu ya hali yako ya kutokupata pesa, ni lazima kuna roho chafu iliyokushikilia ikutoke.
Tukitaka kuomba kwa ajili ya wewe kupata afya, ni lazima kwanza kuna roho chafu ikutoke. Ile roho chafu ikitoka, inamaanisha tumeshindana pale katika ulimwengu wa roho. Halafu mmoja ameshindwa, imebidi asarenda, kwa sababu ni vita katika ulimwengu wa roho. Kuna mmoja nilikuwa nikiomba naye hapo, amekuja anasema nashindwa kuhema, nashindwa sikufanya nini, yuko hoi, anasema sijielewi. Nikasema okay, hiyo ni vita katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Nikasema sasa subiria tuone. Akaweka mikono pa, akasema he, najisikia mwepesi. Nikambona hema, niko vizuri saizi. Niko vizuri saizi. Ambia unaendelea, unaona sura yake hata inaanza kuchangamka. Kwanza akatabasamu na akacheka. Ndio kwa maana akacheka. Lakini kwa nini amefika hajacheka? Kwa nini amefika yuko hoi, ameingia yuko kuna hali katika ulimwengu wa roho. Ile vita katika ulimwengu wa roho ni vita gani? Ya katika falme na mamlaka, ambapo falme na mamlaka yana control mapepo ya majeshi mabaya na kila kitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama huyu mtu yuko kwenye mateso, anajisikia vibaya, hali ya kutokuhema, hali ya kujisikia vibaya, ni nini hiki? Ni nini hiki? Ni nini hiki? Tunarudi katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16. Haleluya. Kuna kitu muhimu sana nataka tukiangalie pale. Maandiko yanasema Mathayo sura ya 16, nitaanza na ule mstari wa 16. Ni mstari wa 16. Unaona hapo ni maelezo mengi ambayo Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, akiwauliza mambo mengi kadha wa kadha, utasoma hapo juu. Lakini kuna swali ambalo Petro alilijibu vizuri. Halafu Yesu akasema, damu na nyama havijakufunulia hivi, bali Baba yangu wa mbinguni ndio aliyekufunulia. Hasa mstari wa 16 unasema hivi, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa vita vyetu ambavyo tunasema ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya malango ya kuzimu, ambayo Yesu alisema ya kwamba kanisa hayatatushinda malango ya kuzimu. Vita vyetu vinafunguliwa kule. Yapo malango ya magonjwa. Malango ya magonjwa yakifunguliwa, unaona tu kufa kufa tu. Unaona hapa panauma, hapa panauma, hapa si pamfanya nini, unajisikia kuchoka, ukilala unasikia shida, ukiamka shida. Ni lango la magonjwa limefunguliwa ndani yako, ambao kama leo wewe unapitia hali hiyo, mwisho wako ni leo katika jina la Yesu. Unakuta kuna lango la kukosa amani. Ndio haya malango ambayo Yesu alisema kanisa halitashindwa kwenye haya malango. Kuna malango ya kukosa amani, unajikuta tu umekosa amani, wewe ni mtu ukiwa tu, hujisikii tu, huna furaha. Ni malango hayo ambayo maandiko yanaeleza katika Efeso kwamba sisi kushindana kwetu sisi ni juu ya falme na mamlaka, juu ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho yanatokea wapi? Yanafunguliwa kule kwenye malango ya kuzimu, ambayo Yesu alisema ya kwamba sisi kanisa tutajengwa kwenye ufunuo ambao malango ya kuzimu hayatatushinda. Hali ya kukosa amani, misukosuko mbalimbali, adha mbalimbali. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ukishaelewa hivi katika hali unayoipitia, utakuwa unajua ni mlango gani katika ulimwengu wa roho umefunguliwa ndani yako. Kitakachokusaidia ni wewe kupigana vita unayoijua, sio vita usiyoijua. Unajikuta ndani yako kuna hali fulani hivi ya migogoro kwenye ndoa na familia. Mlianza vizuri tu, ghafla migogoro imeingia. Ni nini hicho? Malango ya kuzimu yamefunguliwa kuleta uharibifu katika mahusiano yako, katika ndoa yako. Jana tulikuwa tuna maombi kwa wale ambao wapo kwenye magrupu yetu ya ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Tulikuwa tuna mfungo wa kuomba kwa ajili ya ndoa na mahusiano. Halafu baada ya mfungo tu kuna watu wakaanza kushuhudia.
Wakasema, mchungaji, mimi nashangaa sana, sijajua ni nini kinaendelea. Aniambia mchungaji, baada ya kufungulia tu, baada ya mwisho wa maombi haya, mume wangu eti leo na mimi naitwa baby leo. Ama katika uzee huu mchana yote ile hajawahi niita, leo kwenye uzee huu ananiita baby, mbona sijaelewa tena? Nikaambia ndio hivyo, unaweza ukawa mzee na ukaitwa baby vile vile. Ila kuna kitu kilikuwa kimekamata kwenye huo mlango kwamba baby sitoke mdomoni mwako. Kwa nini sitoke? Ili uanze kusikia kuna hali ya mateso ndani. Yale malango huwa yanafungulia mateso. Mwingine akacheka, akaandika vile katuni vimoji vya kucheka cheka cheka cheka. Yaani mchungaji siamini, eti amenirudia leo mume wangu na chocolate. Ameshangaa. Na mara ya mwisho lini uko? Sijawahi, sio mara ya mwisho lini, hajawahi nirudia. Sasa hajawahi nirudia. Kwanza hata ada ya watoto halipi. Ndio chocolate anunulie leo, chocolate ameleta. Nimeshangaa mpaka anaanza kuuliza, hivi chocolate nimetegeshwa nini? Si anataka kuniua huyu jamaa. Akamwambia hamna. Kilichokaa kwenye malango ya mateso ya kutokupendwa kimeondolewa. Sasa lango la baraka limeingia, lazima ucheke. Kwa hivi vitu ni lazima uelewe kwamba tunapoenda kushughulikia roho za mateso, tunaenda kushughulika na malango ya kuzimu yanayohusika kufungua mateso ndani ya maisha ya watu. Iwe ni magonjwa, iwe ni kukosa amani, iwe ni roho za mauti, iwe ni uharibifu wa kila namna. Kuna ile hali ambayo Bwana anaenda kuidhibiti. Anaidhibitia wapi? Kwenye malango. Tunaenda kushughulika leo na malango. Kuna malango ya uharibifu ambayo huwa yanajifungua, yanaweza yakapita kwenye familia, yakaanza kutembea, yanaifuatilia familia, unajikuta kwenye hali mbaya sana. Kwa leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kimsingi leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku yako ya kufunguliwa, kwa sababu kila malango ya kuzimu yaliyofunguka kwako tunaenda tunayafunga katika ulimwengu wa roho. Alafu utaanza kuviona vitu katika hali ya utofauti sana. Kwa sababu usipoyaona yale malango unaweza ukayazoelea mateso. Come on. Unanielewa vizuri? Unaweza ukayazoelea nini? Kwa sababu ni lazima uelewe ya kwamba hapana, huu mlango umefunguka, ni lazima niufunge. Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye sasa hivi humu ndani. Amekuja ameeleza, ameeleza, ameeleza. Alafu Roho wa Bwana ananiambia, mbona kuna shida sehemu fulani? Namuuliza kuna hii shida iko, hiyo kweli mbona ipo tu hapa? Sasa nikauliza kwa nini ukusema? Shida ni nini? Yamkini adui anaweza akawa anataka kumrubuni ili huo mlango wa mateso asiufunge, azoee, aone kama lile tatizo ni la kawaida. Nikamwambia sikia, Roho Mtakatifu hakuna anachobakiza kwako. Nikamwambia leo unafunguliwa na hiyo tatizo mwisho leo. Usipoelewa ya kwamba kuna malango ambayo unatakiwa ufunge, unaweza ukawa unaishi kwenye roho ya mateso tu muda wote. Leo tunaenda kushughulika na vifungo vya mateso ndani ya watu. Ni nini kinachokutesa ndani yako? Ni lazima ukiainishe na useme, Mungu, sikubali kudanganywa, niridhishwe na mateso halafu niyapokee kama ya kwangu. Nilikuwa nampa mfano mtu mmoja hapa. Namwambia sikia, shetani usipojua mlango wa mateso anakudanganya ule mlango uzoee uone kama ni hali yako. Kila siku jioni kabla ya kwenda kulala lazima umeze panado, kichwa kiume, umeze panado ndio ulale. Usipoelewa kwamba ule ni mlango wa mateso utaridhika, unaenda kununua panado za jumla box zima kwa ajili ya kumeza kila siku jioni. Umeupokea ugonjwa, kwa unagongwa, unakuwa wa kwako katika ulimwengu wa roho. Lakini yupo mtu ambaye ataelewa hili somo vizuri la malango, anasema hapana, Hapana, huu ni mlango ambao unatakiwa ni ufunge. Haiwezekani kila siku niumwe kichwa. Sio mpango wa Mungu. Bwana ananiwazia yaliyo mema kunipa tumaini siku za mwisho. Yesu alishafia msalabani, alikufa, akateswa, akafa kwenye hali mbaya ili mimi niishi katika hali nzuri. Yeye alibeba udhaifu wangu, akabeba mateso yangu, na kwa kupigwa kwake nimepata kupona. Kwa hiyo huu ni mlango. Hili si lango la utukufu wa Bwana, huu ni mlango wa adui wa mateso. Kwa mtu mmoja anaingia anasema no, hapana, mateso haya si yangu, huu mlango lazima nipigane. Kwa sababu huwezi ukapigana. Nasema kwa maana kushindana kwetu inamaanisha yupo mtu ambaye ana fight na mwingine ana fight back. Hivi tofauti ya kupiga na kupigwa ni nini? Kuna mawili. Mlikuwa mnapigana alafu mmoja akazidiwa. Sawa sawa, eh? Lakini unapokubali unalala unachapwa, pale unapigwa, sio unapigana. Sawa sawa. Kama mwalimu anamchapa nani? Pale wanapigana, anapigwa, si ndivyo? Anaposema wamepigana, ukisikia kwamba huu mwanafunzi anafukuzwa shule kwa sababu amepigana na mwalimu, inamaanisha nini? Alivyopiga na yeye akafanya nini? Kwa hiyo maana halisi ya kupigana ni kwamba mwingine anarusha na mwingine anafanya nini? Na ndio maana hawa watu wanakuwa wanapigana, wanashindana. Mshindi ni yule mwenye nguvu. Maandiko yanasema kushindana kwetu inamaanisha muamini anarusha na shetani naye anarusha. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja muhimu sana, naomba ukichukue hiki. Maandiko yameeleza dhahiri ya kwamba mashindano yetu hayatakuja kuisha. Na asikudanganye mtu kwamba mashindano yetu yatakuja kuisha. Lakini kuna mmoja aliyefiwa msalabani atakaa upande wa kushinda tu. Kama unanielewa vizuri? Wewe uliyempokea Kristo unakaa upande wa kushinda. Haimaanishi ya kwamba shetani hatashindana na wewe, atashindana na wewe, lakini utamshinda shetani kwa sababu upo katika upande wa ushindi. Kwa hiyo shetani atakuja, atarusha, halafu ndio maana maandiko yanasema mpingeni naye atakaa mbali. Kwa hiyo unavyozidi kumpinga ndivyo anazidi kukaa mbali. Unavyozidi kumpinga ndivyo anavyozidi kukaa mbali. Alafu akifika kule mbali haendelei na safari, anachungulia kwa mbali mahali ulipolegeza kamba ili arudi. Akirudi, akikufikia, cha kwanza anafungulia roho za mateso ndani ya mtu. Mateso yanaweza yakawa hayafanani hapa. Kila mtu anaweza akawa na mateso yake. Hayapo ya kuainisha, kila mtu ya kwake. Na hakuna la afadhali hapa. Kila mtu ana la kwake limemshikilia mpaka hapa. Mwingine halali usiku kwa ajili ya kiuno kinauma, tumbo linauma, kichwa kinauma. Mwingine halali usiku kwa sababu ya madeni. Yaani akikaa hivi anaweweseka usiku, anahisi kama anapigiwa simu na wanaomdai. Naye halali. Mwingine halali usiku kwa sababu amelala lakini mume wake yuko kwa kahaba. Naye halali. Mwingine halali watoto wake hawaeleweki, mwingine anakula bangi, mwingine anafanya nini, halali usiku. Lakini wote jumla yao ni hawalali. Wote wanapitia mateso, tuseme anatofautiana tu. Alafu kila anayejaribu kuelezea la kwake anaona kama la kwake kubwa kuliko la mwenzie, kwa sababu anajisikia maumivu. Na mwingine anaona kama yaani wewe unasema tu, mwenzio silali. Kwa ajili gani? Yaani nikilala tu naona hapa kama siku kuna kitu gani kinapanda kinarudi. Mwingine anasema mimi silali, yani nikilala tu naota makaburi, naota sijui nini. Kwa kila mmoja anasema bora nikae hivi, maana nikifumba tu jicho tayari naunganishwa kwenye sinema la kipepo. Mara huyu anakuja, mara anaamua kae macho. Wote jumla yao ni hawalali. Kwa sababu gani? Ni mateso, malango ya mateso yamefunguliwa ndani yao. Sasa usipolielewa hili, unaweza ukafungua mlango mmoja afu ukafunguliwa mwingine, alafu usigundue. Mwingine anasema ni yani bora kuwa tajiri, ukishakuwa tajiri yote yameisha. Kuna tajiri halali.
Usidhani eti kisa ni tajiri ukadhani hana mlango wa mateso. Mlango wa mateso haudhibitiwi kwa hela, kwa sababu si hela tu ndio zinazotatua mateso ya mwamini. Hata ukiwa na mabilioni, kama usiku unakabwa, unakabwa tu. Mapepo hayaangalii una shilingi ngapi, una shilingi ngapi kabe. Mapepo yanaingia yanakaba, uwe na hela usiwe na hela, yanakaba tu. Ukinyanyuka na mabilioni yako umekabwa na shughuli imeisha na mateso umeyapitia. Kwa hiyo lugha nyepesi ni kwamba si tajiri, si maskini, si aliye kijijini, si aliye mjini, imradi tunatembea katika ulimwengu wa roho. Pasipo kubana rohoni, mwilini kutakuwa na roho za mateso. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu ameombewa juzi akasema, baba, leo nimelala kwa mara ya kwanza kama mtoto mchanga. Ndio kwa mara ya kwanza amelala kama mtoto mchanga. Kilichomfanya asilale awali ni nini? Ni roho za mateso. Mimi sijui unapitia mateso gani. Anayepitia mateso kwa sababu hana hela anasema ni mimi bora nichukue, yani bora niwe tajiri tu. Yupo tajiri anayepitia mateso anasema bora hela zote nisingekuwa nazo, niwe maskini lakini niwe na amani. Kuna mwingine kula hana hata hela ya kula lakini ana amani, yuko vizuri, hana shida. Kula na bangaiza, kisha kula fresh kabisa, hana shida, ana amani kabisa. Lakini kuna mwingine ana hela hana amani. Kila siku anapigiwa simu na benki kwamba kwa hiyo hiyo nyumba yako tuje tuuze lini. Hana amani. Malango ya kuzimu ndio yanayoachilia hali ya kukosa vyote hivyo. Lakini leo nakwambia kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo ni siku yako ya kukaa mbali na malango ya kuzimu. Haleluya. Usiye na amani baada ya leo, amani itakuwepo. Usiye na furaha baada ya leo, furaha itakuwepo. Wewe mwenye magonjwa, leo ni mwisho wa magonjwa yote. Kwa sababu malango ya kuzimu yakishafungwa, amani inaingia, furaha inaingia, ushindi unaingia, na kila kitu kinaanza kuonekana katika sura mpya. Kuna mtu anaweza kama amekaa hivi anaangalia juu, anayahesabia mateso yake. Unafanya vizuri sana, kwa sababu ni lazima yote uyalete mbele za Baba, alafu yashughulikiwe leo. Kuna mahali ni lazima ujue kwamba ni roho ya mateso. Haleluya. Usipojua kwamba ni roho ya mateso, utakaa hapo hapo kwenye mateso. Lazima ugundue kwamba una roho ya mateso inakusumbua. Ni uteso gani? Upako upo mahali hapa kufunga kila mlango, kila mlango wa kipepo upako upo. Yaani juu ya upako hakuna shida. Haleluya. Lakini ni wewe kujua ya kwamba ninatembelea mateso na mateso mwisho kuanzia leo. Haleluya. Haijalishi na mateso mengi kiasi gani. Kazi ya msalaba ilishadhihirishwa. Kuna mtu yupo tayari kuchomoka hapo alipo? Kuna mtu yupo tayari kutoka kwenye mateso kabisa? Upo tayari kungoka kabisa kwenye mateso? Roho za mauti ni lango. Roho za mauti ni lango. Kama kesho huioni, unaona kama mauti mauti, tunaenda kushughulika nayo leo hapa. Kuna mtu mmoja ameshindwa kuwekeza kabisa, kila akifikiria anasema mbona mimi ni wakufa kesho. Ni lango limefunguliwa hilo, leo linafungwa mahali hapa. Roho za mateso mwisho leo. Una magonjwa, umeambiwa na daktari una ugonjwa, leo mwisho. Wacha daktari akashangae ya kwamba kuna uponyaji umetokea. Haleluya. Lakini nataka mtu mmoja baada ya kupokea uponyaji asimame. Haleluya. Afanye nini? Asimame. Kwa maana maandiko anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sawa sawa. Halafu anapoelezea hila zote hizo, kuna mahali anasema ni lazima usimame. Kwa sababu adui anaangalia.
Kuna mtu mmoja hapa, ibada ya pili tuliofanyia hapa, alikuja akawa na kansa. Nikamwombea, nikamwambia kansa inaenda kuyeyuka. Akaja ibada nyingine, afu ghafla sikumuona tena, wala kwenye simu akawa asumbui tena. Unamuuliza vipi, anasema baba ninaendelea vizuri, mbona ile tatizo lilishaishaga. Naanza kirahisi hivyo. Kansa imeondoka hata kuja kushuhudia. Kansa imeondoka hata kuja kurudi tena kusema ise ile kansa ilishayeyukaga. Umeondoka kama vile ni mafua. Baada ya kufunguka milango, kila mtu lazima asimame. Haleluya. Kuna kansa zinaenda kuyeyuka, zikiondoka lazima mtu mmoja asimame. Kuna HIV zinaenda kuondoka, baada ya HIV kuondoka kuna mtu mmoja lazima asimame. Kuna roho za umaskini zinaenda kuondoka, baada ya roho za umaskini kuondoka mtu mmoja lazima asimame. Kuna misukosuko kwenye ndoa inaondoka, baada ya misukosuko kuondoka inabidi mtu mmoja asimame. Malango ya kuzimu mwisho ni leo. Mwisho ni leo. Nataka niombe hapa leo, halafu utaona. Nataka uangalie uchumi wako leo, halafu baada ya kuomba nataka uangalie uchumi wako. Halafu kuna mtu Jumatano ijayo atakuja kushuhudia ya kwamba uchumi wangu ukoje. Ni wiki moja tu nakupa, one week. Ninakupa wiki. Sioni kama kuna mtu anayenielewa. Nasema nakupa wiki moja ya maisha yako kubadilika. Wiki moja ya maisha yako kufanywa upya. Wewe ambaye hulali, nimesema leo sio usingizi wa kesho, wa leo utashuhudia kwamba umelala. Kuna roho za mateso ambazo zinawakamata. Roho Bwana alipokuwa anasema na mimi leo tufanye maombi maalum kwa ajili ya roho ya mateso, sio kitu rahisi. Sisi watumishi ndio tunajua watu wanapitia mateso kiasi gani. Shetani anatesa watu. Haleluya. Shetani anatesa watu. Mtu mmoja ananishuhudia, ananiambia, mtumishi, ninateseka, ninateseka, ninateseka. Si kitu kidogo. Anakuja kutoka nyumbani mpaka anafika hapa, kunguru wengi wanamfuata. Wanamfuata. Ni roho tu za mateso. Ni vitu tu vimeamua kumtesa tu. Anasema mchungaji mpaka anaingia mpaka hivi mchungaji mpaka anapoingia hapa kunguru wale ndio wameniacha. Na hata nikitoka hapa wako na mimi mpaka tunapofika nyumbani. Nikasema labda hujaingia hapa, lakini mradi umeingia hapa hawatakuona tena. Na bahati nzuri nimewaona kwa macho. Wakati anaingia, bahati nzuri na mimi nikawa naingia. Nikaangalia nini hiki? Ni mateso, ni roho za mateso. Mapepo yanakuja tu kudisturb. Hivi angalia, wewe mtu unatembea hivi, kunguru anatembea na wewe. Unaenda kutoka Mbagala mpaka unafika Sinza, kunguru anatembea tu anakuzomea, anakuzomea mpaka unapoingia kanisani. Ukitoka tena unao, anaambia mchungaji nilishazoea. Yaani siku hizi unatembea nao hao. Nikienda naenda, nikirudi naenda, nimwambia imradi umekanyaga mahali hapa, kunguru mwisho leo. Roho za mateso mwisho leo. Mimi sijajua unapitia mateso gani, lakini kila anayepitia roho za mateso mwisho leo. Leo ndio mwisho wa mateso. Tunaenda kuomba kinyume na roho za mateso. Haleluya. Ni nini kinachokusibu ndani ya maisha yako? Nataka mtu mmoja akipazia sauti ndani kusema mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Alafu nitapita nitaomba mahali hapa. Alafu mwisho wa mateso yako ni leo. Mwisho wa mateso yako ni leo. Kuna milango ya uharibifu ilikuwa imefunguliwa, alafu milango ya baraka ilikuwa imefungwa. Leo milango ya uharibifu inafungwa, halafu milango ya baraka inaenda kufunguliwa.
Na ndio maana maandiko yakasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Ni Mungu mwenye nguvu. Leo mfalme wa utukufu anaenda kuingia ndani ya maisha yako, halafu roho za uharibifu zote zinaenda kutoweka. Nikwambie kitu kimoja. Mateso mengi huwa yanaenda kukamata kwenye ufahamu. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba ufahamu ni lango. Unaweza ukateswa kupitia mawazo. Usisahau hilo. Usije ukaangalia vinavyoonekana. Kuna mtu anaweza akawa anateswa kupitia mawazo. Na nakwambia wapo watu mahali hapa wanateswa kupitia mawazo. Msongo wa mawazo, mawazo mabaya, anaona hakuna tumaini jipya, anaona yeye ndio wa hovyo kuliko wote. Yaani shetani amekamata yale mawazo, ana jumla ya mawazo yake ni ubatili mtupu. Shetani ameshikilia yale mawazo, anasema mwisho leo. Hilo lango la mateso kupitia mawazo, mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho leo. Unaweza ukasimama kwa miguu yako sasa. Kuna mtu mmoja anapitia mateso ya ajabu sana, yuko hapa. Kama hautaona aibu utapita mbele, lakini kama utaona aibu pia nakuelewa jinsi Roho wa Bwana atakavyokuongoza. Lakini kuna mtu anapita hali ya mateso sana akiwa katika umri wa mtu mzima hivi. Kwa sometimes kuna mara nyingine huwa anajitokeza, anajikuta amekojoa kitandani, yupo humu ndani, na hiyo hali huwa inamfedhehesha sana. Roho Bwana anasema na mimi ya kwamba ni mateso ambayo shetani ameyafungulia ndani yake. Sasa kama hautaona aibu, kimbia, njoo mbele. Yes. Mungu akubariki kwa kutoona aibu. Ni roho za mateso hizo. Kwa nini tumeonana naye kwenye maombi na hajasema? Shetani anaweza akazuia mateso yako usiyaseme ili aendelee kukutesa. Lakini Roho wa Bwana anajua sirini. Thank you Jesus. Kuanzia sasa ninafunga malango ya mateso, yale mapepo yanayohusika na hali ya kujikojolea kitandani. Mwisho leo, enyi mapepo mliokamata maisha haya, toweka sasa. Toweka. Toweka. Kuna kitu unapitia ndani ya maisha yako. Naenda kuomba. Halafu hicho kitu kinaondoka leo. Nataka sikia. Nataka unisikie ninachokiongea alafu ukichukue kwa imani. Usije ukazuia nisije kwako katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ninapokuja kwako kukuombea, wewe unanipokea kwa imani. Halafu utaona kitakachotokea. Sema Roho Mtakatifu, mateso mwisho leo.
Roho Mtakatifu, mateso mwisho leo, mateso mwisho leo.
Mateso mwisho leo. Kwa jina la Yesu natamka mwisho. Enyi roho za mateso mlizokamata maisha haya, mmeiba furaha, mmeiba amani, mmeiba ushindi ndani ya maisha haya. Nyie mapepo mliokamata maisha haya, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Come out. Mwisho leo. Ngoka. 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 Come out. Roho za mateso, come out. Milango na malango iwe wazi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, mwisho leo. Mateso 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 mwisho leo. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out.
Roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso ninazikata. Chomoka. Acha. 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 Come out. Mwisho leo mateso yote yamekwisha katika jina la Yesu. Natamka mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Madhabahu zozote zinazo operate ndani ya maisha haya, mwisho leo. Madhabahu zote za kichawi, mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho. Roho za mateso, ng'oka. Come out. Come out. Come out. Come out. Roho za mauti, toka. Toka. Roho za mauti. Roho za mauti. Mwisho leo. Mwisho leo. Achia. Nisikie vizuri, hiyo inakuja kwako kwa kinabii sana. Kuna vitu vinaenda kuonekana ndani ya maisha yako. Nasema hivi, kila muunganiko wa kipepo ndani ya maisha yangu, katika roho za faraka, achia maisha yangu, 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 Vifungo, katika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, inakatika.
Kila muunganiko wa kipepo ndani ya maisha yangu, katika roho za faraka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Vifungo kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
This is anointing to keep you strong, keep you strong, more strong. Nuru mpya, nuru mpya, nuru mpya, nuru mpya, nuru mpya, nuru mpya, nuru mpya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Kuna jambo Mungu amelifanya kwa kuja kwako leo.
Amina.
Kuna jambo jipya limezaliwa.
Amen.
Kuna pando jipya limezaliwa.
Amina.
Linaenda kudhihirika kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Jumatano utakapokuja mahali hapa utakuja na ushuhuda wa kumshuhudia Bwana kwa mambo mapya.
Amen.
Kwa mambo mapya.
Amen.